Urge all our leaders, both elected and appointed, I'm requesting them, let us serve the people of Marsabit namna ambayo tumechaguliwa tufanye, and let us maintain a close contact with our electorates. Tuchukue views yao, opinions yao, proposals yao of the electorates, at least tujaribu kuaddress. Wakati yote wako na shida, kama saizi shida ya interns, tushikie, ni lazima kama viongozi tuchukue views yao, tuchukue opinions yao na pia proposals yao, tukae chini kama viongozi because tumechaguliwa and we are mandated to do that. Hatuna kazi ingine, hiyo ndio kazi ambayo wananchi watukufu ya Marsabit tumechaguliwa tufanye. So once tukienda silent on the issue, tukienda silent kwa ile issue ambayo raia wana feel, that one is not leadership, that one is an insult, it's not leadership. So anytime tukisikia ambaye maneno ambayo inagusa raia, inagusa wale watu ambaye tumechaguliwa tufanyie kazi, lazima tujitokeze na tuwe laini ya kwanza kutetea hayo. Lakini tukinyamaza, ati you want to be a good cop, bad cop, good cop, bad cop, you don't want to get names, you don't want to get this, that one is not leadership. That one is an insult to the people who elected you to this house. So let us be very transparent on that. Thank you.